Hii ni SnS, karibu sana. Mimi naitwa Sadi TZ. Leo ni Machi 17 mwaka wa 2024. Siku kama ya leo Tanzania tulimpoteza rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alitoka tarehe ya 17 mwezi wa 3 mwaka 2021, na siku ya leo ni kumbukizi ya miaka mitatu tangu ametutoka. Hayati Dr. John Pombe Magufuli alifanya vitu vingi sana sana sana. Najua kwa upande wako wewe utakuwa na kitu ambacho unakikumbuka kuhusu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Abdallah Mwaipaya ni mkuu wa wilaya ya Mwanga, tumpata nafasi ya kuzungumza naye na ameeleza kwa undani kabisa mambo ambayo hawezi kuyasahau kutoka kwake Dr. John Pombe Magufuli, na pia amezungumza kuhusiana na nafasi ambayo ameendelea kuipata kutoka kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ya kumfanya kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga. Abdallah Mwaipaya, mheshimiwa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, leo ni Machi 17 mwaka 2024, siku kama ya leo mwaka 2021 tuliondokewa na hayati John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiongozi wetu, wewe pia ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kumuona Magufuli kwenye ufanyaji kazi wake. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana kutoka kwake?
Mimi nachoweza kukumbuka, kwanza nakikumbuka tangu akiwa waziri na baadaye tukabahatika kuwa naye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kikubwa ambacho mimi nimejifunza kwake ni misimamo ambayo alikuwa nayo. Kwa mfano wakati yuko waziri, kuna wakati kuna boti moja ilikuwa inataka isafirishwe kutoka bandari ya Dar es Salaam kuelekea Mwanza. By that time akasema kwamba hatuwezi kutengeneza barabara kwa gharama kubwa, alafu unakuja kupitisha mzigo mzito wa namna ile, alafu ukaja ukaharibu barabara. Na akasema kabisa, ilileta malumbano sana kipindi kile, mvutano ulikuwa mkubwa, na akasema yeye kama waziri wanayoshughulika na masuala ya ujenzi hatoruhusu kamwe, na mpaka akainama kwenye meza yake akasema sitaweka saini mimi kupitisha hiyo boti ambayo ilikuwa itoke bandari ya Dar es Salaam kupelekwa kule Mwanza. Na msimamo wake ulikuwa hivyo, na kuna namna ambavyo alishauri, sijui hata ilipelekwa kwa namna gani, lakini alichokisema ndicho alichokisimamia. Mmoja kati ya vitu ambacho muhimu ambacho naweza kusema kuhusiana na yeye, anachokisema ndicho anachokisimamia, anachokisema ndicho anachokiamini. Na kusema kweli, katika ufuatiliaji ni mtu ambaye alikuwa ni mfuatiliaji sana. Kuna wakati mafuriko yalikuwa yametokea Morogoro hapa, njia ilikuwa imekatwa kabisa. Nakumbuka wakati niko ITV, kuna ripoti ile unamwona ameshinda pale na akahakikisha kwamba ndani ya masaa 24 atahakikisha kabisa kwamba ile barabara inafunguka na watu wanapita. Kwa hiyo alishinda pale yeye mwenyewe. Tofauti na kutuma sijui engineer sijui nani sijui TANROADS nenda kakae pale kufanya nini. Alienda nao na yeye kama waziri alishinda pale na wakafanya kazi usiku na mchana, wakahakikisha kwamba njia imefunguka na barabara ile ya Morogoro Dar es Salaam inafunguka. Na kwa hakika ilileta changamoto kubwa sana mara baada ya barabara kukatika kutokana na mvua. Kwa hiyo katika utendaji wa kazi, ama kwa hakika alikuwa ni mtu anayependa kazi, na mtu ambaye alikuwa na misimamo, na mtu ambaye alikuwa anaamini kile ambacho alikuwa anakiamini. Lakini pia tukabahatika kwa naye wakati alibahatika kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tano, na sote tunafahamu namna ambavyo ilivyokuwa na alivyokuwa yeye, ilivyokuwa huko nyuma na alivyoingia yeye. Alivyoingia yeye kuna vitu vingi ambavyo viliamka, na hasa watu kukumbuka kabisa kwamba uwajibikaji serikalini ulikuwa ni mkubwa sana. Watu walikuwa wanawajibika sasa bila hata kusukuma, kwa sababu ilikuwa inajulikana mzembe ulikuwa huko lazima utoke uwe nje ya mfumo wake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alitamani kuweza kuona hiyo hali, na sio tu kutamani, hakuna mtu alikuwa anatamani kukabiliana naye kwa sababu alikuwa hana mchezo hata kidogo. Kwa hiyo hata wananchi by that time walikuwa wakipata ile faraja ya kupata huduma katika ofisi za umma Na wakienda pale, kwa sababu kulikuwa mtu anaenda asubuhi kazini, akifika kazini ile asubuhi anaenda kwanza kunywa chai, anaenda kunywa chai, anarudi saa 5, saa 5 kidogo anafanya kazi saa moja mawili mchana lunch, anapotea, anarudi saa 9 saa ngapi, muda wa kurudi anaondoka. Kwa hiyo mtu anaenda kutaka huduma, mtu anakosa, unakuta kwenye maeneo ambayo alikuwa anahudumia wananchi, mwananchi anakaa muda mrefu anasubiri huduma, na wakati mwingine alikuwa wala hapati. Lakini wakati alipoingia madarakani, miongoni mwa vitu ambavyo alipambania ilikuwa ni hiyo. Lakini pia ufujaji wa pesa za miradi ya serikali. Serikali inapeleka fedha kwenye miradi, alihakikisha kwamba wale wote wazembe, kulikuwa anasema hata shilingi, na yeye alikuwa anasema kwamba ukila hata shilingi utatapika.
Kabisa.
Na kwa hakika watu walikuwa wanazitapika zile pesa ambazo walikuwa wanakula, hasa pesa za miradi. Kwa hiyo unakuja kuta kwamba usimamizi ulikuwa ni mkubwa na miradi ilikuwa inasimamiwa vizuri. Kila mtu kwenye nafasi yake aliweza kusimama. Nidhamu katika watendaji wa serikali na wa umma, viongozi na nani, ilikuwa imesimama kwa kiwango cha juu sana.
Asante sana Mheshimiwa Abdallah Mwaipaya. Pia hongera bana, tumeona mkeka juzi umefanywa fanywa hivi na mama, kuna watu wametolewa, wengine wamepelekwa huku na huku, lakini bado umeendelea kukaa kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro kwenye wilaya ya Mwanga.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini, na nawashukuru sana wanamwanga kwa sababu kwa ushirikiano wao ndio maana mambo yanakwenda vizuri na tuko pamoja. Nawashukuru sana wananchi wa Mwanga, na tuendelee kuwa pamoja, tupige kazi kwa mustakabali wa maendeleo ya Mwanga yetu.
Hivi ukionaga mkeka vile kama taarifa, kuna namna ambavyo unaweza ukawa unaogopa kama kiongozi?
Uweze kusema unaogopa au namna gani, kwa sababu hiki sio cheo cha kudumu ukasema kwamba hiki sasa ndio cha kwangu nitakufa nacho. Kwa hiyo unapo siku ambayo unateuliwa, lazima ujue kabisa iko kuna siku utatoka, ama utatoka hapa utaenda pale. Kwa hiyo wanasema uongozi hasa wa kuteuliwa ni sawasawa na koti la kuazima. Kwa hiyo usijione kama koti lako vile ukalimiliki. Kwa hiyo wakati mwenyewe akilihitaji basi utalirejesha.
Asante sana Mheshimiwa Abdallah Mwaipaya.
Nashukuru sana sana sana.
Huyo ni Abdallah Mwaipaya, mkuu wa wilaya ya Mwanga. Najua pia kwa upande wako wewe utakuwa na mengi ambayo unayakumbuka kutoka kwake rais wetu wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Niambie katika upande wa comment, lakini pia subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi na zaidi. Mimi ni Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Ni cheki Instagram kwa jina la Sadi TZ_official.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.